The late BRIAN CHIRA will be buried in a graduation gown, and this is according to his close friend and content creator Baba Talisha. Baba Talisha said they decided to do so after Chira's grandmother made the special request. He also added that the burial will be on March 26th and the funeral will take place in Githunguri, where Chira's grandmother lives. The body viewing will happen at Kenyatta Funeral Home and not at Grandma's home, in the line with the Kikuyu tradition, Baba Talisha said. Chira died in a road accident at around 3 a.m. on Saturday of March 16th, 2024, with reports of his demise spreading on social media Saturday afternoon. According to police, the accident occurred on the Ndenderu Ruaraka Road in Kiambu County around 3 a.m. on Saturday. The white speeding lorry that struck the influential social media personality did not stop at the scene, and Chira was being taken her home by his friend on a motorbike when the tragedy happened. The friend dumped into Chira outside a club in the area after he had been thrown out by a security guard after allegedly causing chaos at the entertainment joint. Witnesses claimed that he was drunk and unruly. By then, the management was planning to close the club and Chira was alone. A friend who knew Chira offered to carry him to his house in the area, and on reaching the garage around about, Chira is said to have alighted the motorbike and then ran to the main road where he was knocked down by the speeding lorry and died on the spot. His body was taken to the Nairobi Funeral Home, formerly City Mortuary, but it was later moved to Kenyatta University Funeral Home. The funeral services will be held where his grandmother has been residing because there is a spacious ground and it will accommodate people well. It's a very nice place, Baba Talisha said. However, not everyone will fit in the place. Maybe close family and few, few people like the priest, and the rest will remain on the side eating while the burial is conducted, he said. Baba Talisha also informed fans and online followers who wish to attend Chira's burial to make their own travel arrangements, saying he would provide directions. Chira was an orphan and was raised by his grandmother. BRIAN CHIRA will be buried on a graduation gown as requested by his grandmother for being a bright student, whereby he scored an A minus.
Chira, shosho, your boy is going places. Bana. Nataka nikujengee ka two bedroom mahali hata usikie fiti. Hata wewe ukae kama mama wale wengine.
Guys, apparently there's a lot of questions surrounding how Chira died. Huh? So hapa niko kwa today I'm here kuwapatia mafacts. You know, most people wamesema oh, aligongwa na gari, oh, wengine wanasema alianguka na bike, oh, wengine wanasema aligongwa na bike. Man, I'm here to tell you what really transpired that fateful night. So, guys, let me tell you one thing. Apparently, on today is on 17th, right? On six, no, on 15th usiku, Chira and two other friends, majamaa wengine hapo wawili, we haven't confirmed the names, wawili wanononono hivi, walienda kujinice. Okay? And apparently walikuwa wameenda kwa, just so you know, walienda kwa clubs mbili. So ndio unaonanga watu wanakuja na different stories. Chira walitoka na beshte zake wakaenda kujinice. And kwa kujinice ni story na kukunywa pombe, and most people wako wanajua, but Chira pia alikuwa na smoke, okay? So walienda the first club. So what happened, your club, you're not supposed to smoke. But what Chira kept on doing, alikuwa anashinda smoke huko ndani. So bouncer akakuja akawarusha na nje. Alimrusha tu peke yake juu he is the only guy who was smoking, unaona? So what happened, bouncer akakam akawatupa nje. Kutupa nje, like the friend akakuja akajaribu kumwambia Chira, panda bike kwenda home, you've been disturbing, but Chira never wanted to hear. So one of the friends akachukua simu and everything, akaweka mfuko na akarudi ndani. Now Chira obviously ni celeb, una get? So certain women wakakuja hapo wakampiga naye picha nini nini, then wakambeba kwa gari wakampeleka another place. Now kwenda another place, Chira hakutaka kwenda home, akaingia another club. See? Akaenda kwa another club, akaendelea kukunywa kukunywa hadi akalipa bila akatoka. Now hapa ndo shida ilikuwa. Apparently kumbe this guy, now you remember this, hii ni ya pili hakuwa na do. Akatoka na hakuwa na simu na hakuwa na pesa. So akaambia majamaa mwingine, akaomba lift. Hata si lift. So sasa zinatuambia in the second club yenye Chira alienda, alitoka akapata msee wa bike hapo nje na mtu mwingine alikuwa amebebwa nyuma, wakapanda hiyo bike. Now let me fast forward. So akafikisha Chira place alikuwa anataka, like akashuka, but sasa msee wa bike kumuuliza do, the guy instead ya kulipa huyu mtu akaanza kukimbia.
And you know, mtu akilewa anakimbiaje? Badala akimbie horizontally, akaanza kukimbia diagonally. Akaanza kukimbia kuingia the other side. So kulikuwa na Canter fulani ya white ika come through. Ikapita naye, ikapita naye. In fact ikamgonga, yeye akaenda mbele tena ikakuja ikampitia juu. You see? Now that explains alipata the head injury yenye alipata, like the trauma yenye alipata from the collision of the car and also the collision of the ground. And that's how kichwa yake ilikuwa vile iko. And let me tell you guys, hata mtu, I'm sure this guy alikuja akapata, ukimwangalia hapo City Mortuary, you cannot tell. Najua X-ray ndio inatuambianga vitu mingi, but ideally utapata maybe ako na broken ribs, unapata ako na nini. Apart from the head trauma yenye alipata, there's a lot kwa mwili yake yenye pia iliumia. Now guys, let me just be honest. Watu wengi wanasema, oh, ule mtu angemwacha kwa club, angembeba ama angemwacha, but some things, unajua every action has consequences. We're not saying that this guy dying ni kitu fiti, but hata ukiangalia most of the TikToks zenye amekuwa akiambiwa, ukiangalia Nyako alimwambia the same thing, ukiangalia that other woman sijui anaitwa nani, wamekuwa wakimuona wakimwambia Chira, try and reduce the amount of alcohol and the drugs unachukua. Now, we're not saying ati what ifs, what ifs, what ifs, but to be honest, if this guy in the first place angelipa mtu wa boda, inamaanisha ange nini? Unaona? Angelipa mtu wa boda, angengoja gari ipite and all. And in the second thing, kama this guy angekuwa so much drunk, angefukuzwa in the first club. Na kama angekuwa tena again story ya pombe, angekuwa tu amemaliza kulewa, angetoka na marafiki zake wampeleke home. So guys, let's just be honest, okay? We are not appreciating death in any given way, but everything that we do in this life has consequences. And si ati tunaanza kujiadvise ama nini ama nini, but ideally if you really follow this guy, because mimi nilikuwanga one of his most alert followers. You get? So let me tell you guys, ukiangalia the life that Chira has been living for the past month, alikuwa much into drugs, much into drugs. Alikuwa analewa mpaka, yani anasumbua, analewa, and angalia the consequences. The guy alikuwa analewa, anasumbua kwa club mpaka anatupwa nje, anatukana watu, analeta tu commotion, whatever anapost, whatever anasema, has been issues. And I'm not saying sisi wengine ni perfect, but madre, drugs ni kitu mbaya bro. Alafu, let me tell you one thing. As much as tunasema ati, oh, this guy was what this, this guy was this, this guy alikufa akikuwa with few friends sana. But look sahi, we TikTokers, sisi ma TikTokers sasa ndo tunaanza ku create a lot of content in regards to his situation. Watu wengi walikuwa wameneglect tu msee, hakuna mtu alikuwa anamkalisha chini kumwambia, bro, jaribu kupunguza madre, jaribu kupunguza kunywa pombe, jaribu kupunguza kutumia shash or something. Nobody was telling this guy hiyo mavitu. But now that he's dead, hata most people wako wanajua the whereabouts. The guy died with, hata watu wenye walikuwa na club hawako wanajua the guy has died. Unaona? So as much as tunasema most people don't give a fuck about you. And I'll tell you for a fact, watu wengi, hata these people wenye wamecreate mpaka wanapata sijui how many views, most people wako wanajua hata Chira ako wapi, anaendelea aje. But once amekufa hivi, angalia City Mortuary, TikTokers karibu 300,000 wamekuja hapo ku create content. Hata it's not a fact ati kuja kuomboleza or something, wamekuja tu ku create content. Tell me any TikToker amekuja hapo City Mortuary without kushika simu yake ama kamera yake kuanza kusema, oh Chira this, oh Chira that. See, hakuna. Every type of person amekuja hapo, amekuja with regards ya kusema niko City Mortuary and ni ukweli this guy has died, blah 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 blah. Come on. Ndio ujue hata ukidedi msee, most people won't care. Watakuja, and I'm sure most people wataenda hiyo burial kama road trip. Na uta create a lot of watataka views and all. So guys, if you're living your life out there, as much as unaunda content and all, hebu angalia the aspect of you. Imagine hata something funny ni this guy was HIV positive, but si HIV ndio imemuua. It's a road accident. And like it or not, ni story ya drugs bana. Like it or not, tunasemanga kifo inakupatanga anywhere. Hatupangangi na ni siku yako ni siku yako. People say that. But a lot of things can be avoided. And trust me, hakuna siku utasema ati Mungu alikuwa anajua huyu boys atakuja kufa hivi. We don't keep on saying that. Be careful with how you live. Be careful with yourself, because acha nikwambie, usipojichunga na atakuchunga. Sisi tuko na mashida zetu, ukitupatia zako tutakusaidiaje? The only time tunashinda mashida zetu tunaweka kando ni time umededi. Hiyo time utasema, hey, huyu boys alikuwa poa, tutakupost, but trust me you, if you don't take care of yourself, no one else will. Mazee RIP Chira jo, but learn from his experience. Tunasemanga never be happy when a man falls.
But learn from his actions. So wadau, kama unapenda madre, with fame inakuja na a lot of flashes and all. So kuwa careful with how you live your life. Bure utaangamia tu. RIP this guy, but maze, mm-mm. The life that he lived ndio imefanya akufe vile amekufa msee. Mkatae mtusi, but that's the truth. Drugs and all itakupeleka pabaya.